Hivi tutawaimbia nyimbo tatu gisi tunawaimbiaka. Nyuma ya hayo tutakuwa na mahubiri. Tutaimba nyimbo ya kwanza namba 69, 69. Kisha hapo tutakuwa na 69 inasema hivi, mtaweza kusikiliza. Jina la pendo kubwa Yesu Mwokozi, linalopita yote Yesu Mwokozi.
Jina la pendo kubwa Yesu Mwokozi, linalopita yote Yesu Mwokozi. Jina la pendo kubwa Yesu Mwokozi, linalopita yote Yesu Mwokozi. Sisi hatuna kitu kukupendeza Mungu, sharti utupe yote Yesu Mwokozi. Sisi hatuna kitu kukupendeza Mungu, sharti utupe yote Yesu Mwokozi. Ulifanyika mwili Yesu Mwokozi, na ulitoa damu Yesu Mwokozi. Ulifanyika mwili Yesu Mwokozi, na ulitoa damu Yesu Mwokozi. Ulilishuhudia pendo lililo kubwa kuliko pendo lote Yesu Mwokozi. Ulilishuhudia pendo lililo kubwa kuliko pendo lote Yesu Mwokozi. Na kwako tuna haki Yesu Mwokozi, makimbilio yetu Yesu Mwokozi. Na kwako tuna haki Yesu Mwokozi, makimbilio yetu Yesu Mwokozi. Hatuna woga mwingi wa taabu na huzuni, kwako tunafichama Yesu Mwokozi. Hatuna woga mwingi wa taabu na huzuni, kwako tunafichama Yesu Mwokozi. Utarudia tena Yesu Mwokozi, kwa kutimiza raha Yesu Mwokozi. Utarudia tena Yesu Mwokozi, kwa kutimiza raha Yesu Mwokozi. Bwana, tutakuona, halafu tutakuwa sawa nawe milele Yesu Mwokozi.
E Bwana,
Bwana, tutakuona, halafu tutakuwa sawa nawe milele Yesu Mwokozi.
E Bwana,
Bwana, Sawa nawe milele Yesu Mwokozi.
Basi mnasikia nyimbo ile nasema, hatuna woga mwingi wa tabu na huzuni, kwako tunafichama Yesu Mwokozi. Ulifanyika mwili kwa sababu ya upendo wako. Kipande ya mwisho nasema, Bwana tutakuona, halafu tutakuwa sawa na wewe Yesu Mwokozi. Tutawaimbia nyimbo nyingine numero 112. Swahili Congo 112. Kule Kalvari, Mwokozi wangu alikufia watu wa dhambi, na damu yake ilimwangika ili aweze kuni
Kule Kalvari, Mwokozi wangu alikufia watu wa dhambi, na damu yake ilimwangika ili aweze kunisamehe.
kule
Kule Kalvari, Mwokozi wangu alikufia watu wa dhambi, na damu yake ilimwangika ili aweze kunisamehe. E msalaba wa Kalvari, kilima cha mateso mengi. E msalaba wa Kalvari, Mwokozi alikufa kwami. Na mawe mengi yalivunjika wakati Yesu alipokufa, pazia vile ilipasuka, alitufungulia mbingu. E msalaba wa Kalvari, kilima cha mateso mengi. E msalaba wa Kalvari, Mwokozi alikufa kwami. E Yesu Bwana, mapendo gani ulikubali kunikufia kwa saa ya giza kule Kalvari, kubeba tabu ya msalaba.
Yesu,
Yesu Bwana, mapendo gani ulikubali kunikufia kwa saa ya giza kule Kalvari, kubeba tabu ya msalaba. E msalaba wa Kalvari, kilima cha mateso mengi. E msalaba wa Kalvari, Mwokozi alikufa kwa. E msalaba wa Kalvari, kilima cha mateso mengi. E msalaba wa Kalvari, Mwokozi alikufa kwami.
Basi ile nyimbo yetu ya pili inaregretaka kwa Waislamu abo bajui msalaba wa Kalvari, wanasema Yesu akubakufiaka. Basi mimi hawezi sikia butamu ya hilo nyimbo.
Iko muole sababu moto na wangoya wasipojua msalaba wa Kalvari. Tutaweza kuwaimbia tena nyimbo ingine ya 255, na kuko wengine bako nasema lakini Chipito sikose kuimba lule lwa saa 70. Basi mbona banalusikiaka namna gani? Mwache tuwaimbie kwanza lwa saa 70. Kosa nilikombolewa Mwokozi alipojitoa.
Mimi mwenye makosa nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Dhambi zangu,
Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye mapendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Dhambi zangu,
Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Namwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinikufia.
Nakusifu,
Nakusifu we Yesu, naye nipenda daima na kushangilia.
Dhambi zangu,
Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Dhambi zangu,
Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Dhambi zangu,
Dhambi zangu zilimutundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha tuweze kuwaimbia ile nyimbo. Kuko baba aliniambia basi ile nyimbo Chipite usikose kutuimbia nayo vraiment. Basi hatukuiprograme, na nyimbo yetu ya mwisho tutaimba sasa 100 251 ili itakuwa nyimbo yetu ya mwisho. Kisha hapo tutakuwa na mahubiri juu ya Ruta. Zile nyimbo msiwaze tunazimba tu kwa kucheza, sie tunajua maana ya nyimbo na tunajua kwa nini tunaimba. Watu wanasema mbuzi manyimbo ni za bashakulu. Umu niko naangalia mubagaso hamuna hata wa 38 na wa 37. Wote tu ni baluana. 251.
Mwokozi unilinde na uniongoze kweli. Mwokozi unilinde na uniongoze kweli, njiani matata sana, bila wewe nitaanguka. Bwana Yesu, uniongoze kwa upole, nikupate duniani kila siku, kila saa. Bwana, Bwana Yesu, uniongoze kwa upole, nikupate duniani kila siku, kila saa. Wewe ndiwe kimbilio kwa wakati wa dhoruba, nawe siogopi kitu, kwako tumaini langu. Bwana, Bwana Yesu, uniongoze kwa upole, nikupate duniani kila siku, kila saa. Bwana, Bwana Yesu, uniongoze kwa upole, nikupate duniani kila siku, kila saa. Kisha siku ya mauti utanifikisha kwako, nitazame uso wako na machozi yatakwisha. Wadogo Bwana Yesu, uniongoze kwa upole, nikupate duniani kila siku, kila saa. Bwana, Bwana Yesu, uniongoze kwa upole, nikupate duniani kila siku, kila saa.
Basi ile ni manyimbo zenye tunapendaga na tuko na imba na waza na nyinyi mmezifurahia zile nyimbo ine. Tulikuwa napenda tuwaimbie tatu, me ile komanda ya ule wa saa Septemba tuliona hatuwezi kosa kuimba, sababu watu wanapenda kuimba hizi manyimbo na washanja zifurahia. Wengine wanasema basi Chipiti tufundishe zile manyimbo tukamatie mabande. Sawa, tutazikamata, tuko najitayarisha tuwaimbie hizi manyimbo. Na msiwaze tunachukiaka wakati mnatuambia mseme mnapenda hizi manyimbo, tunastukaka hata sasa mnasema tunatenga kulwe lushihire donge, tunafurahi sana sababu na sisi sasa tunadundaka tukisha bakisha tuima kundombolo na kumakwasa kwasa, na sisi tunaenda jivuno kishaenda pika mu Bwana Yesu uniongoze kwa upole, nikufuate duniani kila siku, kila saa. Donc unajisikia na huko kumwisho, na mwingine anasota kati wa gisi wanasota kasi mnawaonaga kumafili na sina tuko nasema kila siku kila saa. Donc unatia mwana sauti yako ufurahishe Mungu na roho yako itulie. Hizi manyimbo ni mwisho mko naziimba, ziko inspire, ni manyimbo zenye watu ya Mungu waliimbaka. Wengine waniambia ni manyimbo za watu wa zamani hazina maana. Niseme hawasomaki Biblia wale watu. Ukisoma kitabu cha Zaburi, ni Zaburi ya kwanza, ya pili, ya tatu, iko 150 Zaburi zinaandikiwa munini? Mubible. Ziliimbiwaka na Davidi zamani, me bashatu oblige hata kama hatujui sauti ya zile mazaburi. Balizitiaka mbiblia, Mungu akaona zile mazaburi zikuwe ndani ya nini? Ndani ya Biblia. Watakatalaka kusoma Zaburi sababu ni za watu wa zamani. Ni kutokujua nje na cha watu wanatia ubishi. Leo nitazungumza juu ya Ruta kidogo, sababu hatuna mkutano. Ningelikuwa nimewatangazia mkutano kwa juma mzima, mngekuwa mmefuata programu ilikuta lilitatua liliacha hatupate mwae ya kufanya nini mkutano. Mimi Mungu siku atapenda, sababu ndio maana alitaka makuta, ndio maana chaka zinaongezeka. Ilikuwa likuta limoja linakuwa makuta mingi, na mnaweza kufanya mkutano. Mungu akishawasaidia, yeye mwenyewe anajua siku atatupatia tena likuta, tuende tufanye nini? Tufanye mkutano pale kwa Sirwa. Niko na watu mingi wasechipiti, tunaona gisi kuna tufezeresha bure. Olio utupeleke tena kule, tuko na ngoya. Niseme sheri za mimi na mimi nastukiaga kuona watu bashikala kumakiti ni wafundishe neno la Mungu. Sababu kupata wa kufundisha bagarso haiko mchezo. Kufanya mkutano kuita watu inombaka franga badi. Donge lisikio yako garso kulipata, tunanja poteza makuta. Donge kupata mtu mwata tupatia lisikio yake litusikilize, inanja omba franga. Hata huku ku radio ili upate lisikio lya mtu mwenyiko kule kumugine ni franga mingi, ni makuta mingi sana. Donc unaenda kutanisha ilfo mtu ananja poteza njo bapate lisikio lya nemborte ki hata kama kumushire kule. Ukipima kufungula lisikio unasikiliza radio, tushapoteza likuta. Kama uko mama mwana jeshimia, tushapoteza likuta. Kama uko munyumba nyiko makiti za ngozi, masmeza zazi koko mayoneze na manyama. Ukisikia tu sauti ya Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières, nilikuta lilianguka chini. Ni kusema lisikio yako tunaliuzaka bei kali. Sasa kufikisha watu kwa siri wa baba batahongoka, wanatoka kwao wanakamata inde inde inde, waende fika sasa baikale kukiti. Inombaka tena pale lingine likuta. Unaona ile tunadepasa linakuwa karibu ya mwezi mmoja ya radio. Tena maradio mbili zote zenye tunalipa ku mwezi mmoja, zetu tunadepase kusiku moja tena mahubiri moja oro tunazifundisha hapa kwa radio para moja. Lakini ya kule ba mingi wanasema kinakuwa vrai mahubiri. Malheureusement ba mingi habafikake mebe banafika kule wanatoka kule bashafurahi, na beba banatoka kule beko natukana tukana, mimi najua ke balisikia na balifurahi. Basi Mungu aweze kuwabariki. Nitawazungumzia juu ya Ruta. Ruta ananishangazaka sana. Wengine watu biko nasema Ruta ule ni wabure, nikasema ndiyo Ruta ni wabure, kubenye hawajui Ruta kama ni nani, lakini kuverite Ruth ni mwanamke mwenye Biblia ilimutapa na Mungu alimutapa. Lakini sababu ya watu wanaendea kumafikiri ya wanadamu, hawapende kuendea kubiblia, wanakatalaka Ruta. Kuko basika ba mingi bananiambia kwamba Ruta alikuwa kama kahaba. Mbona alienda lala kukitanda cha Boazi? Alienda kufanya kukitanda cha Boazi nini na haya muoa? Nikasema basichana hamu ya jua Ruth. Ruth banamuitaka la vertueuse, mwema kuliko bafie ba Muisraeli. Na kwa nini alifikaka kule kitanda tena na ni msichana mkamilifu, mtakatifu mwenye Mungu anakubali. Anakubali akuwe tati yake na Yesu. Msiwazi alikuwa kama mchezo na Ruth alikuwa kama Moabu. Ruth la Moabiti. Lakini alifanya vitu vya kushangaza. Na nilisema nitabaelezea juu ya Ruta leo.
Na nitaelezea juu ya Ruta kesho ku Radio Grabene, Mungu akipenda. Na Mungu akipenda tukiendelea na mwezi inayokuja. Nikipewa neema niendelee tena kwa mwezi inayokuja. Nitazungumzia tena Ruta siku moja ama siku mbili na tuanje Esteri, ili watu waelewe Ruth la Moabite, Ruta. Mwache niwasomee Ruta sababu leo nitaendelea mbele kidogo na kesho nitaendelea kusonga mbele na Ruta. Ruta alikuwa Mmoabu. Lakini wakati alikuwa Mmoabu, na kwa nini napenda kuwaelezea juu ya Ruta? Sababu watu ya Butembo ni watu wenye haviko wa mkabila ya Yesu. Lakini Ruta naye hakukuwa mkabila ya Yesu, hakukuwa Muisraeli, lakini aliokoka, alibadilika, alikamata hatua na alibadilika. Wamoabu walikuwa na abudu miungu, walikuwa hawapendi Mungu wa Israeli, walikuwa na shawishi wana wa Israeli. Ukisoma katika Hesabu utakutanisha siku ya Baal Peor. Kimwa watu wa mingi tunazungumziaga juu ya vitu ya Baal Peor, wanakosa sasa Baal Peor nayo nichi e Biblia nayo nemo Baal Peor kwe, sababu habasomaki hata Biblia, habafundishiwake Biblia na balimu yabo bana banyamaza. Lakini kwa wengine ba madini fulani fulani sasa zinapimaka kusoma Biblia, zitabambia mtakutanisha banajua Baal Peor kama ni nini. Njo mukisoma muhesabu utenda kutanisha problem ya Baal Peor. Sa watu walikufaka maelfu na maelfu katika jangwa, Mungu akiwaua. Ilikuwa kwa sababu ya kosa ya watu wa Moabu, walijaribu wana wa Israeli na wakaribu wana wa Israeli, na wana wa Israeli wengi wakakufa siku ya Baal Peor sababu ya watu ya Moabu. Lakini mvale watu wabaya mulionekana msichana mmoja jina lake Ruta. Alibadilika na alienda badilisha mambo katika nchi ya Mungu. Wakati alifika katika nchi ya Kanana, alishangaza watu wa Kanana. Wakati alifika katika nchi ya Yesu, wakati alifika Yerusalemu, Bethlehem, alistula watu wa Bethlehem wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Alibadilika na alipenda Mungu. Na kukuwa mfalme virtuose saa Ruth haiko kitu cha kucheza nacho wasichana. Nitawasomea mbele nisome, nitawasomea katika Ruta ile sura 3, nitarudilia tena pale sababu nitakawia pale kesho, na leo nitapaingia kidogo kwa hizi nyakati zinazobaki. Ruta sura 3 andiko la 9. Nitaanja andiko la 10. Akasema ubarikiwe. Nitaanja nef. Akasema wewe ni nani? Akajibu mimi ni Ruta kijakazi wako. Tandika vazi lako juu ya kijakazi wako, kwa kuwa wewe ni ndugu ya karibu. Akasema ubarikiwe na Bwana binti wangu. Umeonyesha wema wako kwa mwisho kuliko wa kwanza, kwa kuwa hukufuata vijana kama ni masikini au kama ni matajiri. Na sasa binti yangu usiogope, nitakufanyia yote utakayosema, kwa maana mji pia wa watu wangu wanajua ya kuwa wewe ndiwe mwanamke mwema. Hapa kunaonekana maneno yenye mimi nazoea kuwasomea kila siku. Ruta wakati alionana na mume wake Boazi mbele waoane, akamzungumzia. Wakati walizungumza akasema wewe ni nani? Akasema ni mimi Ruta. Na wakati aliendelea kusema naye Boazi akasema ndiyo, mimi nakumbuka wewe ni Ruta, nimesikia habari zako mji wote, hata na mimi na sikujui, nishasikia habari za nani zako. Habari zako Ruta zimeenea katika mji mzima, na wenyewe hawakujui wamesikia juu ya habari zako ya kwamba wewe ni msichana mwema. Na Francais ilisema car tu es une femme vertueuse. Na niwaonesha katika Mezali msichana mwema kama ni wa namna gani. Niliwaonesha katika Mezali 31, niwasomee pale mashairi mawili andiko la 10. Mwanamke mwema nani anayeweza kumuona? Maana bei yake inapita bei ya marijani. Moyo wa mume wake unamwamini, naye hatakosa kupata faida. Anamtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Ule njo msichana mwema mwenye atatendeaka bwana yake vitu vya mzuri. Basifi mujifanye mubarara, usifanye mo kitu chenye hakipatikanaki.
Wakati ungali na okazio ya kupendeza mume wako, wakati umempata, mfurahishe. Wakati sababu Ruta hapa alitajwa kama ni msichana mwema, hata na haya aolewa na Boazi. Mwache na bagarso baseme mbo basifie fulani. Unaenda bakutu unasema huyu msichana ni muongo, msichana ni muasherati, hawezi msadikia. Jo, unaenda jiuliza wakati wanaolewa unasema iye Mungu, hawa wasichana batenda fanya uasherati tena mu nyumba yabo, batenda kuwa baongo mu manyumba yabo, batakuwa watu wenye bwana yake hizi tilia kofia sababu haiko waaminifu. Siku gani tutakutanishaka basika wenye mnazungumza naye anasema ndio na ni ndio, ubie hapana na ni hapana. Utakutanisha msichana ni mwasherati. Siku gani utapata msichana mwenye hajui uasherati? Utakutanisha wasichana habiko fidèle, habarespekte ba bwana yabo. Bibi unaona anapiga bwanake kofi, anamtwanga kofi, donc hampatie personnalité ya kibaba. Anamwona tu Samuel ana mwenye kwanza iko msiamini. Lakini msichana mwema alionekanaka katika Israeli ilikuwa Karuta. Sasa huyu Ruta niliwaelezea namna gani alipata hii puissance. Ruta huyu alinishangaza na watu wanawaza watakuwa kasa Ruta na beko nacheka, lakini watu wanakuwa wakishashindwa wanaanza sema mambo hapana, na mshingiri tushajua wote bongo. Mkishashindwa kwa Kristo njoo mnasema vile. Bagarso muko wapi? Bae musika anaweza zungumza na wewe, anakuwa na hakika ke yenyewe mnazungumza naye ni kweli, uko fidèle, uko mwaminifu na mfia najua huyu garso yenyewe anasema hanidanganyi. Lakini batakukutanishaka bagarso yote ni bawayere, donc ni bashirati, ni watu bakudecevoir. Tuangalie kama tutakuwa respectueuse namuna gani, tukuwe respecte. Ruta chenye china chama na mshangalia bagarso ni msichana mwana shangazaka watu. Mungu anasema tutuitii wazazi na tupende wazazi yetu, lakini huyu Ruta hakuonaka wazazi sawa kitu mbele ya Mungu. Nitawasomea kitabu cha Ruta mstari wa kwanza, nisikosake kurudia nyuma na kusonga mbele, sababu mimi najua watu wanasikilizaka ukisharepete kitu. Na ilikuwa katika siku ya waamuzi, wakati walipohukumu, njaa ikakuwa katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehemu Yuda akakwenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mke wake na wana wake wawili. Na jina la mtu yule ilikuwa Elimeleki, na jina la mke wake Naomi, na jina la wana wake wawili Malona na Kiliona, Waefrata wa Bethlehemu Yuda. Wakafika katika nchi ya Moabu wakakaa kule. Elimeleki mume wa Naomi akakufa, akaachwa yeye na wana wake wawili. Wakaoa wanawake wa Moabu. Jina la mmoja ilikuwa Oripa na jina la mwingine Ruta. Wakakaa kule kama miaka 10. Malona na Kiliona wakakufa wote wawili. Mwanamke akaachwa ameondolewa na wana wake wawili na mume wake. Watu wa mingi wanasemaka mbu huyu Mushakulu sa aliendaka kwa Moabu, aliendaka kule sababu alilaaniwa. Sababu ya kutokuamini iliachaka na ogopa njala na kimbia katika nchi ya wa Moabu. Nikasema mnadanganyika. Abrahamu alikuwa anakimbia njala anaenda Misri. Biblia haikusema sababu ile Abrahamu ni mtu ya shetani. Abrahamu alikuwa anakimbia njala anaenda kwa Wafilistini. Haikusema ni mtu wa shetani. Daudi aliogopa vita wakati wa Saulu alitafuta kumuua, akakimbia katika nchi ya Wafilistini. Askalo akaikala kule, hawakusema ni msiamini sababu ya kuogopa njaa. Wanasema mbona watoto yake walikufa bagarso wawili Elimeleki na nani Kiliona na Malona? Akose lilionyesha gisi ya waokoke? Hapana. Na Elimeleki alikufa sababu gani akaacha mke wake Naomi? Ile kukufa ya Elimeleki haikusema sababu ya ile haokoke. Na Israeli watu walikuwa na viko na kufa, na Elimeleki alikufa kule. Lakini kitu chenye kinanishangazaka ni wakati wanawake, mwanamke Naomi mume wake alipokufa akabaki na watoto wake wawili. Watoto wake wawili wa garso wakaoa watu ya Moabu basika wawili.
Mbona Biblia inasema katika Israeli mugarso wa Israeli asioe Mufilistini, asioe Moabu? Lakini akitaka kuoa Moabu, inaomba Moabu huyu abadilike, akubali Mungu wa Waisraeli. Kwa ile wakati ku Israeli kulikuwa makondisio mingi. Mwisraeli na hashikuli yake nguruwe, hakulake chibonde, hakulake panya. Ukienda Mwisraeli ukifanya kosa wanakutupa kwa nini? Majiwe pale pale unakufa. Donge ukifata Waisraeli numefata wewe watakuua kama hautie zia, kama unatia ziaka. Njo utakutanisha Wanaomi waliendaka ingiza dini yabo, wakenda ingiza katika nchi ya Moabu, kwenda julisha zambi ni zambi na mwenye zambi anapigiwa mawe. Ile wakati ilikuwa hatari. Uasherati usitajwe katikati ya Israeli. Ile wakati na kukula damu ilikuwa problem. Hizi masiku yetu Mungu ashatusaidia, ashasema tuko nakula na chibonde na nguruwe nipiga unaifrape serieusement na nyoka tu nikula. Kuko na beba nakulaka mesere baba na mahinyalungu bote wanaikulaka, ile haiko problem. Lakini ile wakati ilikuwa kama condition sur condition, lakini baruta wakaitika. Nilibambia watu wanasema mchipite nyie bapelere sababu kukali ya kisomo hamutapataka banamuke nete hamusomaki Biblia. Sie tuko na hakika sababu tushaona madalili za kuonesha tukose Mungu hatusahau. Tunaona Mungu anawezaka kufanya na hichi. Tunaweza hata kwenda kuradio. Tunaweza kufanya mikutano. Tunaweza kuona na basika wengine tunabasimamisha mabarabara. Wanasimama maveni wanaenda ambia wasichana wengine jinsi Yesu aliwaokoaka. Leo nilipita mu centre commercial nikakutanisha wasichana watatu ba pèlerine. Biko nasimama mu avenue biko nafundisha. Bapapa bamwa bakenda biko nasema ati amborea mpelere basi chikali. Ile funanja lapa na kukula udongo. Donge kukula roho. Netino wadi. Mtu tona wezaka. Kati funanja gati ya mule mroro unatokota njoo unacheweza kusimama pale mu watu nemba nyimbo za Mungu za kusema Mokozi unilinda ni koroho ya nguvu. Hachile hachiko fasile nja nye kunyia hachiko fasile ni chiko kufasile mwenye alielewa vinye tu kwako. Kusimama mbalabala wasika banasimamaka na bagarson. Ile haiko difficile. Lakini Ruth alibadilika, akafata Mungu wa Israeli. Na chechi ya chama na jogi alifataka Mungu wa Israeli, alitenda mambo ya kuonesha jinsi alimjua Mungu. Verse 6. Kisha akaondoka yeye na wana na wakwewe akarudi toka nchi ya Moabu, kwa maana alikuwa amesikia katika nchi ya Moabu ya kuwa Bwana ameangalia watu wake kwa kuwapa chakula. Hivi akatoka pahali alipokuwa na wakwewe wawili pamoja naye, wakakwenda njia kurudi kwa nchi ya Yuda. Naomi akawaambia wakwewe wawili, kwendeni murudi kila mmoja nyumbani mwa mama yake. Bwana watendee ninyi mema kama mlivyotendea mema walile waliokufa na ninyi. Bwana awawezeshe ninyi kupata raha kila mmoja nyumbani mwa mume wake. Wakamubusu, wakapaza sauti zao wakalia. Mke kulu akaambia hapa wasichana wawili, alisema unaona bwana yenu washakufa na mie bwanangu ashakufa, mimi narudia kwetu. Wasika wawili wakasema tutakufuata, tushaona Mungu wa Israeli ya kwamba ni mzuri. Na wasichana hapa wakasema pana, tunakufuata tu, tulipendaka watoto yako babwana yako walitufundishaka maneno ya Mungu tukaokoka, na tutakufuata kwa watu yenu tena batenda tuoa. Huyu atibadi murudie kwenyu. Kuko bagarso ba mingi biko nabambia biko nasema wanaenda soma kupelere, mimi nabambia tibadi murudie kwenyu. Tunajua gisi chipelere chiko butamu chinacha sie tunachukua mwe. Samie chipiti. Mnasikiliaka chipelere butamu. Chiliacha meno na visomo vingine kebe bure. Nikatoka Msebeka, nikatoka na Mumese wakaniparatia, nikafurahia kukwa tu mpelere. Sasa kuko na wengine washaona ile raha, bati na sisi tutakuwa wapelere tu. Mwanje angalia badi. Mamake na Ruta si alirudishaka watu bele meri wati murudie Ruta. Ruta watu tutakufata. Wakambembeleza wakalia mbwa hapana tutenda na we. Mimi najiulizaka mtu gisi familia yako nependaka.
Kuko bagarso bemenonaka babake akisha mtombokea sana ata soma kupelere mame anaacha. Kuko mwingine bafie bababo bakibafata bie watu wakufamia bakimpoursuivre, anaona basi kudecevoir watu wa mchiha ndetu, mami anaogopa. Kuko wengine bagarson famille mami mikala yote ulienda faa mpelere nini? Lakini Oripa na Ruta balikamataka decision, batu tunafata mtu wa Mungu, bakamufata. Watu wanapenda heshima za watu kuliko heshima za Mungu. Msipende na hukumu iko mbele yenu. Lakini Ruth alionyesha kile mfano na alijua kagisi umuke kuliko na maneno ya kweli, akajua belle-mère yake ni mtu wa Mungu, akaona belle-mère yake na Mungu iko na valeur, iko na faida mingi kuliko mama yake msiamini, kuliko bada ndugu yake basiamini, kuliko baba zao basiamini. Wakamwambia murudie, mwende pata raha katika manyumba zenu, muolewe mupate babwana. Wakasema mbomwe tusiolewe na tumefata Mungu. Lakini kuolewa unarudishia kama wasichana wa mingi nyuma. Mwache tena niwarudilie ile verse. Naomi akawaambia wanawake wawili, wakwewe wawili, kwendeni rudini, kila mmoja nyumbani mwa mama yake. Bwana awatendee ninyi mema kama mlivyowatendea mema wale waliokufa na mimi. Bwana awaziwezeshe ninyi mupate raha, kila mmoja nyumbani mwa mume wake. Ati basi mimi nawaombea mwende olewa. Ngisi basichana wanaweza shindwa kuchipelea, tunasema mwende olewa badi. Mungu awabariki muolewe mpate wanaume. Lakini wengine baruta basema kambu watsa. Tunaenda wapi? Tutakufata. Bafie bavile tutawaonaka wapi? Ni Mungu ndio anasema atatupatia basika bavile tutawaonaka, sababu na sie tuliwezaka sie bagarso. Na tuko na ina wengine basika banakubali. Wengine ama sibiko naenda tafuta wanaume tu. Mtu akienda tafuta mwanaume wa Mungu ni zambi. Si unaenda tafuta mtu wa Mungu. Ambo acha mie katu wa Mungu ataniambia nini? Haujui valeur ya mtu wa nani? Haujui valeur ya mtu wa Mungu. Ruta alionaka ni afadhali afate Naomi mke kulu mwenye ana franga, mwenye ana bwana, lakini amufate sababu anamjua Mungu. Ile ndio na tunasema tunapenda kumsifu Bwana Yesu. Ni rafiki yetu mwaminifu, ametutendea makubwa na hatutazarauliwaka na hatutafezerekaka na hatutashindiwaka. Kesho ndawaoneshaka Ruta gisi alipataka ushindi. Tena kenda olewa na wenye hawakuwa na wazo ambayo atamsaidia. Akaolewa na mtu, kila mtu anasema tulikuwa naonea hii maneno, lakini huyu aliweza namuna gani? Mwache watu wazarau maneno ya Mungu na wazarau ba Oripa, bazarau ba Naomi. Lakini Oripa aliona kati kwanda acha cha ndangu, kuacha na babwana babiebie, hapana, bila rudia. Akarudiaka, pardon. Verse 11. Wakamwambia, hapana, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naomi akasema, rudieni binti zangu, kwa nini mtakwenda pamoja nami? Kuna wana wengine tumboni mwangu, wawe waume wenu. Rudieni binti zangu, kwendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, sitaweza kuzaa tena mtoto mwenye atawaoa mubusha kulu. Mtakubali kubangoya? Mnaweza kurudisha vile musika. Sasa basika wengine banajirudishaka na amuya baambia mtu bate rudini. Wale ni bapaye, ni watu wenye hawajui yewe kwako. Iko sa papillon volant, donc hana position, hana kitu chenye iko na decision. Kuba garçon, unaona mtu anakuya anasoma hii semaine, ingine semaine anafaa 2 mois 3 mois tena anaruka. Tuti Naomi alirudishaka watu bebashaokoka, ati mrudie. Munaenda wapi? Nani aliwaambia ati mtaoza chisomo yetu? Batibwa kama ni vile tutaprouve. Tena tutafika na kwenye wanaenda sema ibwa nyinjo mlecheweza. Basika muoneshe Yesu. Si kupelelea tubembelezake tu sababu tunapenda chikani. Tunajua watu wanashindwaka. Wanashindwaka maana unaona umugarso anateseka, anapenda chipelere, na ameshindwa atachitukana hata. Na wengine wananja nisalimia na hawapendi. Mnaona mtu ananisalimia malgré yeye. Riti alisemaka kwenye utakufiaka nitakufiaka. Verset 12, verset 13, verset 14.
Kisha wakapaza sauti zao wakalia tena. Oripa akabusu mkwewe, lakini Ruta ana naye. Oripa akasema ati mie menarudia, sitabafata, mwendelee. Akarudilia babwana zake basiamini kule, na iko na zamiri akijua gisi ni babandi. Ukimuuliza ati sasa Sauli tokaka kule ukaanza fata watu ya Mungu, haukujua kadi gisi ni babandi? Ati acha, nilikuwa kananisha danganyika. Abo ulidanganyika zagadi Oripa, ulidanganyika na ulikuwa kama Bafilistini, ulikuwa kama Moabu, wakakuambia kama unabachia nini unafata watu ya Mungu? Uti hapana, mie nishelewa, nishasikia niko mtu ya Mungu. Wagarso msikuwa nenda chezea kuchipelere na basika msiende chezea kuchipelere. Laana nayo inatokea nyuma ya watu beba na zarau. Mtu mmoja alikuwa kana zarau mtu wa Mungu, watoto wakakuwa nasema panda weye, panda weye Elisa walopala, madobo zikawakula. Na ukiangalia hata na Elia, Samuel Elisa aliwapatia kalana na hapendi hata na iko na shangala tibu hapa watoto. Lakini Oripa alirudilia kacheha ndake, akarudilia na babwana wa mcheha ndake, akenda pata bunyumba bwa bie. Msiwaza mtu alienda kateseka, alienda kula kumanyamba. Mnaweza mtu kumanyamba, mnaweza mtu ba Filistia habakulake bie, mnaweza mtu ba Moabu habakulake bie, wanaishi mzuri, habachinjanake hata wanaheshimiana, lakini habana Mungu. Mnaweza mtu ba Mizilima sababu tunajua gisi habaokoke ni bapanyiri, habiko bie, sibiko na kula manyama mwabo, viko na mitogari ba mizilima, lakini batenda moto wa shetani sababu habajui Mungu. Unaweza olewa na Muislamu tu utaishi bio unakuwa nakula kunyama, lakini na hauko Mkristo. Na Muislamu hapendake bamtemo Mkristo mwenye naamini gisi damu ya Yesu ilimwangikaka chenye na kutumikaka kwa njia kusadikisha gisi Yesu haiko Mungu, na anakusadikisha gisi na damu ya Yesu haikumwangikaka, na anapenda kukisha sema vile ni kweli monzo ba mizilima mtandao moto yetu ya Mungu wetu atabatuanaka kwa mulero chirimi. Kumbe tufikake yo Mungu wenyu njo wa kweli, lakini kama tu njo wetu ni lubanza. Nerukisha olewa na balo sasa niko nakula kumanyama niko ndio mitogari. Lakini Oripa alikatalaka, Ruta alikatalaka zile manyama akafata watu ya Mungu. Mwache nibamalizie. Ruta akasema usinisihi kwenda na pahali wewe kukuacha wala kurudi nisikufate. Maana pahali wewe utakapokwenda nitakwenda, na pahali wewe utakapokaa nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pahali utakapokufa utakufa, na pale nitazikwa. Bwana nitendee hivi na kuzidi tena, kama ila kufa tu kutatutenga mimi na wewe. Na wakati alipoona alitaka sana kwenda naye, akaacha kusema naye. Nitafikishaka watu wa mchisomo wenyu namna gani gisi mnajua gisi ni kweli na mnapenda kwenda nabo mpaka mwisho. Ruta naye alikuwa kama msiamini, alibadilikaka. Na kesho sasa tutasoma maonyo yenye Bele Mary yake alikuwa kanamwambia, akishajua ati Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Oripa hakuonaga gisi ni nguvu. Mnaweza na Oripa sasa alirudia kama mchanda hapo walichukia akasema mbozo wana masha twana tukaba tuna chisomo hicho chitsatsuhiri mwatowa. Na wengine watakucheka kambuko pumbavu. Kuko bagaso wengine akishatoka mchipelere bafamia yake wanamfuata. Kisha pale tena njo bananja mcheka mbwana nyie chisomo cha vile mtu anaweza enda mwache kwe tuhichiru njo yenyewe nenda mwache. Ati tushaona donge naye nini munini ni muchiru. Na bana muamina wewe na bulika chiru na bwaya bocho. Ati na mimi nishajua gisi ni hichiru. Unaona uko nini? Unaona uko muchiru. Wakasema mimi sana niliona gisi wanasema mtu atoke masomo. Lakini sana nilionaga gisi. Wote taye hamujui yetu kwa kona. Mwingine tena mimi sana nilionaga chiko ngufu ambapo mtu akikupatia likofi bakupatia ulitema. Achana na chisomo. Mruye puri rikoti ya wana wa mrekerari. Mimi nikaona gisi ya chiko cha kweli. Beba na kiaka mpelere wanajua gisi ni mali ya tro haiko maziaka. Ukiona hautaweza utarudia tukisha kustula kidogo. Kwafe bure narudishia watu nyuma. Mimi basi kwafe tutaelewa vyetu kwako. Ruta aliachaka jamaa akenda tumika makazi tutazisoma kesho za kwenda hema hema chakula na biko na chakula kwao niko na jamaa yake. Mungu aweze kuwabariki. Wakati yetu imeisha, tutaweza kuonana kesho ku Radio Graben.
Na saa 1 na dakika 15, 19h15, Radio Graben. Ndio maana sifurahiaka Mungu kuona jinsi anatuwezeshaka wenyewe. Wengine watu wanasema mambo mie siwezi viweza, lakini anatupatia neema, tunavifanya nini? Tunaviweza na hatutavisikiliaka haya, sababu Mungu atatugombaniaka sawa Ruta na alimgombaniaka akaonesha jinsi Mungu wa Ruta ni wa kweli na atatupiganiaka, atatuoneshaka Mungu wenyu chipite ni wa kweli, msiogope. Mungu aweze kuwabariki na wasalimu wote mliofuata hiki kipindi cha emission ya Pèlerins Sans Frontières. Bye.